Tumekuwa tunatembea na somo la misingi for 2 weeks, kwa siku 10. Leo ni siku ya 10. Kama ni mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe, lakini kumbuka pia kuangalia masomo yaliyopita. Kuanzia Jumatatu iliyopita tumeandika Prayer Marathon Season 4 kushughulikia misingi. Angalia, sikiliza na kusikiliza, kuna vitu ambavyo utavipata na utaanza kutoka. Zipo shuhuda tumeanza kupokea. Tunaamini Mungu ni mwaminifu, anatenda kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Sasa tumekuwa tunatembea na kichwa cha somo kinachosema umuhimu wa kushughulikia misingi yako ili uweze kuishi katika kusudi la Mungu katika majira mapya. Na tukawa tunaongozwa na kitabu kile cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, neno linasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nikakwambia kwamba unaweza ukawa umeokoka, unamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kama kuna mahali huku chini hapako sawa kwenye background ya maisha yako, unaweza ukaendelea kustruggle kama watu ambao hawajaokoka. Kitakachokutofautisha wao na yeye ni kwamba wewe unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini maisha saa nyingine tena wao wanaweza wakakuzidi maisha. Kwa nini? Kwa sababu misingi haiwezi kukuachia kirahisi. Haleluya. Yaani nilikupa mfano wa nyumba, nikamwambia nyumba huko chini kama imejengwa vibaya, msingi ni mbaya. Huku juu hata uirembe, upake rangi za kimataifa, uweke taa za gharama, uweke furniture nzuri ndani, yani uitengeneze tiles nzuri. Lakini kama misingi ni mibovu, tutaona tu crack zikitokea. Tutaona nyumba ikikaa upande. Kwa sababu gani? Misingi ni mibovu. Kwa hiyo unaweza ukaokoka ukawa unamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini roho za misingi, misingi yako imeshikiliwa na roho gani? Misingi yako huko nyuma umefanya toba ya kiasi gani ya kukutoa hapo? Haleluya. That is our content. Kwamba ni lazima ukishaokoka shughulika kwanza na background yako, shughulika na misingi yako. Kina Gehazi walikula sadaka kabla ya wakati, sadaka zisizofaa, watoto wakalaaniwa ukoma. Daudi alizini na mke wa mtu, familia yake ikaingia kwenye uovu wa kuuana, watoto wanauana, wanabakana. Sio kama unaelewa. Sasa unaweza ukashangaa mtu ni mtumishi wa Mungu lakini ana tabia ya uzinzi. Ukijiuliza ni kwa nini, jaribu kufuata background huko chini. Fuatilia. Hivi vitu vipo, watu wa Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tunatembea kwa staili hiyo kwamba umeokoka, shughulika na misingi. Mungu amekuita kwenye utumishi, acha kwanza kwenda kwenye utumishi, amesha kuonyesha wito. Nenda kwanza, anza kumwambia Mungu, shughulika na misingi yangu. Sitamani kuanza utumishi leo na kesho ninaachia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuna wimbi la watu wa Mungu, yani sijui nisemeje, tunafanya mambo kama watu wa mataifa. Tunafanya vitu kama watu wa mataifa. Siwezi kusema kwamba ni watu watenda dhambi. No, watu wanasimama lakini misingi hawajashughulikia. Wewe ni mwimbaji wa injili kwa mfano, nyimbo za injili, au ni mhubiri. Nyumbani kwenu kulikuwa na ishu ya mitaala, ndoa za mitaala, au mzazi wako baba au mama alikuwa yeye ana tabia ya uzinzi. Kabla hujaanza kuimba, kabla hujaanza kuhubiri, shughulika kwanza na ile misingi mibovu. Utasema Yesu ni Bwana, lakini utashangaa baada ya muda mfupi umetoka kwenye track, umeanza nawe kufanya yale yale aliyofanya alokutangulia. Sasa leo natamani tuangalie namna ya kushughulikia misingi mibovu. Namna ya kushughulikia misingi mibovu. Na ninaamini hivi vipengele nitaenda haraka kidogo, utaandika. Then utatumia hivi vipengele kuanza kuomba. Namna ya kushughulikia misingi. Jambo la kwanza, tambua kuwa peke yako huwezi neno lolote. Huwezi neno lolote. Jifunze kutegemea msalaba na nguvu yake. Jifunze kumtegemea Bwana Yesu na ile kazi aliyoifanya pale msalabani. Tegemea nguvu na uongozi wa Roho Mtakatifu katika kushughulikia misingi. Yohana 15 mstari wa 5 neno linasema, Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tambua kwamba peke yako huwezi kushughulika na misingi. Na ndio maana wakati nawafundisha hili somo nilisema kabisa usikurupuke kwenda kushughulika na misingi kabla hujajua utaratibu wa kushughulikia misingi. Wako watu wamepigwa, wamekuwa na magonjwa ya permanent kwa sababu waliinuka tu wakaanza kwenda kubomoa misingi ambayo bado hawajajua. Tukisoma kwenye Biblia, watu wote ambao walipewa maelekezo ya kushughulikia misingi yao walipewa maelekezo na Mungu. Mungu alitaka kuwabadilishia destiny zao, aliwapa maelekezo kwanza kushughulika na misingi. Kwa hiyo jiconnect na Yesu. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, kila tawi likaalo ndani yangu linazaa matunda. Hakikisha uko ndani ya Kristo. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako. Maana unaweza ukawa na, wakati tunasoma tukaona kuna neno tunaita usongo. Usongo, yani unakuwa na kiu ya kwenda kushughulika na hivyo vitu. Kama hujaokoka, ndugu mtu wa Mungu unayenitazama, ngoja tuombe sala ya toba hapa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote. Ninaomba unifute, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Nitie nguvu ya Roho yako Mtakatifu niweze kushinda dhambi. Mafuta ya Roho yako Mtakatifu yamiminwe ndani yangu. Nitembee katika kweli yako. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Amen. Kama umeifanya hiyo sala pamoja nami kwa uaminifu, umeokoka, umeingia katika ufalme wa Bwana Yesu. Tafuta kanisa lililoko karibu na wewe wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, nenda pale kaabudu. Tafuta vikundi vya maombi vilivyoko serious, ingia kwenye hivyo vikundi. Amen. Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa hiyo before dealing with foundations of my family, I have to make sure that niko ndani ya Kristo. Ndio maana nikaongoza sala ya toba hapo. Lakini jambo lingine unalotakiwa kujua kwamba kwenye hiyo hiyo ya kusema kwamba tambua peke yako uwezi, lakini nimekuambia tegemea nguvu za Mungu. Wafilipi 4:13 neno linasema, Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo without God I'm nothing, but with God everything is possible. Kwa hiyo siendi kushughulika na misingi mwenyewe, siendi kubomoa bomoa misingi mwenyewe. Ninamwita Yesu, anakuwa na mimi. Tunaenda mimi na Yesu. Waefeso 2 mstari wa 6 anasema tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu pamoja naye Kristo. Kwa hiyo anaposema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, ina maana hamna namna ambavyo naweza nikawa disconnected ndani ya Kristo. Kwa hiyo hata katika Kristo, katika mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni, niko ndani ya Kristo. Kwa hiyo nikiwa ndani ya Kristo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo hata misingi mibovu nikiwa ndani ya Kristo ninaweza kwenda kuipangua pangua na kuivunja vunja na kuialika damu ya Yesu ikaanza kunena mema kwenye hiyo misingi yangu, nikaanza kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Pointi ya pili, mtafute Bwana uso wake kwa njia ya toba. Tunapodili na misingi, toba ni kitu kikubwa mno. Tumeanza uwe ndani ya Kristo. Sasa umeshakuwa ndani ya Kristo, ingia kwenye toba. Toba. Kazi ya toba ni nini? Kufufua roho za wanyenyekevu waliotubu. Isaya 57:15 anasema, maana yeye aliyetukuka, yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Tambua hili jambo, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, tena ametengwa. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa, hata changamana na kitu chochote, hata linganishwa na kitu chochote. Kwa hiyo Mungu anataka na wale wanaoenda kwake wawe na utakatifu, wawe ni wasafi.
Kwa hiyo ninapoenda kutubu kwa habari ya misingi ya familia yangu ya eneo, ni lazima kwanza nihakikishe nimeomba toba mbele za Mungu, nimesafishwa, nimetiwa nguvu ili niweze kusimama mahali palipobomoka. Haleluya. Habakuki mlango wa 3 mstari wa 2 anasema, Habakuki 3:2, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ukisoma kitabu cha Habakuki mlango ule wa kwanza utakuta Habakuki analalamika, anamlalamikia Mungu. Kama ambavyo na wengine tumekuwa tunamlalamikia Mungu. Mungu, mbona maisha ya ukoo wangu siyaelewi? Mungu, mbona maisha ya familia yangu siyaelewi? Mungu, mbona nimesoma lakini sina different ya kama, yani hamna tofauti ya aliyesoma na ambaye hajasoma. Mungu, mbona hivi, mbona hivi? Habakuki alilalamika. Lakini Mungu akamtokea katika Habakuki 2 anasema andika njozi hii. Habakuki akagundua kwamba Mungu hafanyi kama sisi tunavyotaka. Mlango wa 3 anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Mungu wetu haendi kama sisi tunavyotaka kwenda. Mungu wetu ni Mungu wa tofauti sana. Unaweza ukawa unalalamika kwa habari ya misingi yako, akakwambia andika njozi hii, kama alivyomwambia Habakuki. Wengine mnamlalamikia Mungu, mnamlalamikia Mungu, lakini anakuambia write down this vision, kwamba hapa unapolalamika mwisho wako ni mkuu sana kuliko unavyofikiri. Andika maono ninayokupa, alafu anza kutembea kidogo kidogo. Rabo shakarama seketai. Kuna watu mmeshaomba toba, mmeomba toba mpaka mmechanganyikiwa. Kaa na Bwana. Tunapoenda kujenga misingi, Mungu anataka watu tutembee na maono. Mithali 28 mstari wa 18. No. No, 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 no. Je, niangalie. Kuna mstari ambao nimeusahau kidogo, lakini anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa ukichukua relation ya huyu Habakuki 3:2 na huu mstari ninaokuambia, ni kwamba tunapokuwa tunashughulika na maono, kuna saa utaombea misingi yako itakaa vizuri, lakini Mungu atataka kukuambia okay, hali unayoiona sasa hivi Lydia unayopitia sio hali niliyokusudia katika maisha yako. Andika chini maono, anza kutembea kwenye maono. Anza kutembea kwenye maono. Yes, ni Mithali 29:18. Nilikosea nikasema 28:18. Mithali 29:18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Ya kwamba regardless misingi ni mibovu, umeshaomba, umeshamwita Bwana akakuonyesha kwamba wewe ukiwa na yeye yanawezekana, mnatengeneza hiyo misingi, anza kutembea kwenye maono. Habakuki anasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami ninafanya nini? Naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ninatamani mtu ambaye amenielewa. Unapoandika hii agenda, uanze kumwambia Mungu, haijalishi misingi ya familia yenu yote umeona ni iko rotten, lakini mwambie Bwana, katikati ya miaka fufua kazi yako. Katikati ya miaka kumbuka rehema. Hapo kuna toba na hapo kuna kufufuliwa na kuanza kutembea katika nguvu ya Mungu. Ukisoma kitabu hiki cha Habakuki, ya tuende Habakuki mlango ule wa pili. Habakuki mlango wa pili anasema, mstari wa pili, Bwana akajibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukija sasa mlango wa 3 wa Habakuki, ndo anasema katika mstari wa 2, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Haleluya. Unaposhughulika na misingi mibovu, umeshaishughulikia, umeshaomba toba, umeshabomoa bomoa misingi mibovu, ukajenga, ukapanda ufalme wa Mungu, ukapanda neno la Mungu kwenye misingi yako. Uwe na uhakika, sio kwamba umemaliza tu ile misingi utaona siku hiyo hiyo mambo yamebadilika. Mungu ataanza kukuonyesha maono. Anaanza kukuonyesha hali za watu wa familia yako zitakavyokuwa miaka ijayo. Anaanza kukuonyesha maisha yako wewe yatakavyokuwa. Sasa anataka uandike maono. Anaambia write down this vision. Iandike njozi hii. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema write down this vision. Kwa hiyo ukishatengeneza misingi yako, anza kutembea. Anza kumsihi Bwana, okay fine, misingi imetengenezwa, ni wapi tunatakiwa kwenda? Wengine mtaletewa picha kubwa, mtaletewa mambo makubwa kuliko uwezo wako. Utaletewa mambo yanahitaji fedha kuliko capacity yako. Usiogope. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango ule wa 42. Oh sorry. Ayubu 42 mstari ule wa 2, neno linasema, oh sorry, mstari wa 5. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, basi sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, mnajua Ayubu alipita kwenye mambo magumu. Kumbuka nilikusomea katika hili somo Isaya 54 mstari wa 11 sema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, tazama nitafanya misingi yako kuwa imara ya akiki na samawi, malango yako kuwa hivi na hivi, mipaka yako. Kumbuka tulisoma hicho kitu. Kuna watu mmepita kwenye mateso ya muda mrefu, lakini uliposhughulika na misingi, nataka nikwambie Mungu atakuletea mambo makubwa ambayo ukiyaona unaanza kutetemeka. Ayubu alipita kwenye majaribu makubwa kiasi kwamba alikuwa anajua ndio mwisho wake. Lakini neno linasema Mungu alipoanza kuongea naye, aliongea, aliongea, aliongea kiasi kwamba Ayubu alikuwa na nafasi ya kuongea kitu. Kumbuka Ayubu alikuwa analalamika, anamlalamikia Mungu. Mungu mbona mpaka alilaani siku ya kuzaliwa. Sikia mtu wa Mungu, kuna watu mmepita kwenye misingi mibovu kwa muda mrefu na maisha yenu yamekuwa ya taabu sana. Sikia mtu wa Mungu, umeshughulika na misingi. Kuna namna Mungu ataanza kudhihirika kwako. Utafika level kama ya kina Habakuki na Ayubu na kusema, Bwana, nimesikia habari zako, sasa ninatetemeka, nafsi yangu inajichukia. Utapogundua kwamba Mungu anakuwazia mambo ya ajabu na ya kutisha, mambo ya kupendeza. Mungu wetu hajatuumba ili atutese. Kwenye maombolezo anasema Mungu hapendi kuona wanadamu wakiteseka. Mungu hapendi kuona ukiugua wewe. Mungu hapendi kuona ukiishi maisha ya ukiwa, maisha ya taabu, maisha ya umaskini. Mungu hapendi kuona ukiwa saa zote una amani, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayependa tumfanyie ibada. Mungu anataka, ukisoma Yohana 4:24 na 25, Mungu anataka watu wamwabudu wakiwa na utulivu. Tubu. Ukisha tubu, Mungu ataanza kusema na wewe. Anza kuandika chini maono yako. Haleluya. Pointi nyingine ni kwamba kwenye swala la misingi, namna ya kushughulikia misingi, siku zote utafute uso wa Bwana. Fanya maombi ya kudadisi. Muulize Mungu ni wapi misingi ya familia yako au eneo iliharibika. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Umefanya toba, Mungu ameonekana. Sasa unatakiwa kumuuliza Mungu ni wapi specific, ni eneo gani? Kwa mfano labda ni magonjwa ya kurithi ya kifamilia.
Misingi mibovu ilikuwa kama ile ya kina Gehazi. Muulize Mungu, ni wapi tulikosea? Ni wapi tulikosea? Tubu kwa kina. Fanya toba, lakini mtafute Bwana na kudadisi. Fanya maombi ya kudadisi. Kuna saa inabidi unapoenda mbele za Bwana. Mungu wetu sio Mungu aloko mbali. Anasema neno li karibu na wewe, li moyoni mwako. Mungu yuko karibu. Semezana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wewe, Yesu alisema hakuna neno lolote litakalositirika. Ninaomba unisemeshe ni wapi. Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha mambo hata ya miaka mingapi iliyopita huko. Haleluya. Yeremia 33 anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tunaposhughulika na misingi, nimekuambia omba maombi ya udadisi, maombi ya utafiti. Mwite Bwana, asema anapatikana. Ukimwita Bwana atakuonyesha. Mwambie Bwana, nataka kujua ni kwa nini kwenye familia yetu watu wanakufa kwa ugonjwa fulani. Ni kwa nini kwenye familia yetu tuna umaskini wa kutisha. Ni kwa nini kwenye familia yetu elimu yetu imeishia sijui form 4 au form 6. Aliyefika degree naye nikachoka mbaya. Yaani maisha ni kama vile sio. Muulize Bwana. Yaani kuna vitu Mungu atakusemesha utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, pointi ya nne, Mungu akikuonyesha misingi yako mahali ilipoharibika na chanzo cha kuharibika, ingia kwenye toba ya kina. Toba ya kwanza ilikuwa ni ya kutafuta kujua. Toba ya pili, umeshajua ni nini kinakutesa, ni nini kimetesa eneo unalofanya kazi au eneo ulilopanga nyumba au ulikoishi, au aina fulani ya maisha ya ugonjwa au ya nini watu wanaoishi kwenye familia yako. Ukishajua chanzo, ingia kwenye toba ya kina. Acha kuanza kubomoa na kuharibu kabla hujatubu kwa kina. Isaya 57:15 nilikusomea. Anasema Mungu ni mtakatifu, anaketi mahali patakatifu pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea ili kufufua mioyo yao waliotubu. Lakini Isaya 1:18, Isaya 1:18 anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anaweza akakuonyesha uovu uliosimama kwenye misingi yenu, na tena ukawa ni uovu mbaya kabisa. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema, ni Mungu ambaye anasamehe na kuokoa. Anasema dhambi hata kama ni nyekundu, yani hata kama huo uovu ni wa kiasi gani. Unajua, mi huwa nawaambia watu, ukishatubu acha kuendelea kukumbuka lile kosa. Kuna watu hawajisamee. Unajua kuna ile level unamwomba Mungu akusamee, Mungu ameshakusamee, afu wewe unaendelea kujihukumu. Hiyo ni tabia ambayo Mungu haitaki. Yeye anasema kama ambavyo mashariki na magharibi iko mbali, ndivyo hivyo na yeye anavyoweka dhambi zetu mbali nasi. Ukishafanya toba ya kina, amini Mungu amekusamee. Na kama amekusamee, anza kutembea katika ule msamaha. Dhambi zetu hata ziwe nyekundu kiasi gani, tunapoenda mbele za Mungu kwa toba, kwa uaminifu, Mungu huwa anasamehe. Amen. Amen. Lakini ukipata muda soma Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 inaongea kwa kina namna ambavyo Daudi aliomba asamehewe dhambi zake. Na ni zaburi ambayo Daudi alikuwa anamlingana Bwana baada ya kuzini na mke wa Uria na kuambiwa kosa lake na Nathan nabii. Kosa alilofanya Daudi. Daudi aliambiwa kwamba uovu hautaondoka kwenye malango yako. Katika malango yako damu itamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Alitakiwa kushughulika pia na uovu. Alitubu yeye kama yeye, akasahau kuomba toba kwa ajili ya familia yake. Ukisoma kitabu kile cha Isaya nafikiri ni 39 au 38, Mungu anamtuma Isaya kwa Hezekia, anamwambia mwambie Isaya atengeneze mambo ya nyumbani, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake maana anaenda kufa. Ukisoma ile toba ya Hezekia, Hezekia alitubu kwa ajili yake tu. Kuna mahali Mungu anamwambia nitakuongezea miaka, lakini kuna hiki na hiki, uzao wako utakwenda. Unakumbuka Hezekia baada ya kupona, Wafalme wa Ashuru sijui na wapi wakaja kumsalimia majirani, wafalme majirani. Akawaonyesha kila kitu kilichokuwa ndani yake. Isaya akamfuata akamwambia, umefanya nini? Umeonyesha maadui zako, umeonyesha hao waliokuja hadi hazina za ndani. Akamwambia, unajua uzao wako utaenda Babeli. Hezekia akasema, kama haya hayatatokea wakati wangu mimi sina shida. Sikia mtu wa Mungu, tunapotengeneza misingi, kumbuka kutengeneza misingi kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako unaokuja. Tubu kwa ajili ya dhambi, uovu na makosa vilivyofanyika vizazi vya nyuma. Lakini pia mwambie Mungu, ninaomba neema yako ikae kwenye familia yangu mimi, hata kizazi changu cha ngapi na cha ngapi, hata Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wawili walitubu toba ambayo nilifurahia sana, na ninatamani kila mmoja wetu akipata neema ya kutubu, wewe unatubu kwa staili hiyo. Nehemia 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Huyu ni Nehemia ameletewa taarifa namna misingi ya Yerusalemu ilivyobomoka bomoka, namna ambavyo kuta zimeanguka. Nehemia akaingia kwenye toba kabla ya kuanza kushughulika na zile kuta zilizobomoka. Sikia toba ya Nehemia inavyosema. No, ni Nehemia 1, samahani. Mstari ule wa 3, Nehemia 1 mstari wa 3 anasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomboleza mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele za watu za wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli. Huyu ndugu Nehemia alitubu kwa ajili yake na wana wa Israeli. Anasema, watumishi wako hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Mstari wa 9, naomba tuishie hapo kwanza. Mkikosa. Mstari wa 7 anasema mkikosa, kuna dhambi. Yani Nehemia alitubu kwa ajili ya dhambi, uovu na makosa. Hivi vitu vitatu vina tofauti, mtu wa Mungu. Sikia mstari wa 8 anasema, naomba ukumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya. Ukikosa, umeenda kinyume na maagizo uliopewa, utatawanywa. Kuna vitu tunafanya kwenye familia zetu ni makosa, tunaenda kinyume na maagizo ya Mungu, alafu Mungu anaondoa mkono wake kwetu, misingi inaharibika. Mstari wa 7 anasema tumetenda maovu mengi. Kwa hiyo kumbuka, unapotubu, tubu kwa ajili ya makosa, tubu kwa ajili ya maovu. Maovu. Daudi alipozini, uzinzi ni dhambi, alikosa mbele ya Mungu. Lakini matokeo ya ile dhambi kukaa kwenye malango yake, huo ndio uovu. Kitu kinachosimama kwenye familia yenu kwa muda mrefu, ugonjwa wa kurithi, sijui vifo vya kabla ya wakati, sijui umaskini, uovu huo ndio unazaa matokeo hayo. Kwa hiyo Nehemia alitubu kwa ajili ya makosa, dhambi na uovu. Toba ya kina lazima utubu kwa ajili ya vitu hivyo vitatu. Haleluya. Lakini mtu mwingine aliomba toba ya namna hiyo ni Daniel. Tunakumbuka tunashughulika na misingi, namna ya kushughulikia misingi. Sio kusema mtumishi umetufundisha tu misingi inavyoharibika, lakini hujatufundisha namna ya kuishughulikia. Danieli 9 mstari wa 3 na wa 7. Nikamweleza Nikamwelezea Bwana Mungu uso wangu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu nikiungama nikasema, E Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, hata kwa kuiacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema nasi na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na wote wenye nchi. E Bwana, wewe haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote ulizowafukuza. E Bwana, kwetu sisi kuna uovu. Pata muda soma. Nitaka uone nini? Danieli naye, kumbuka kina Nehemia, kina Danieli zilikuwa ni nyakati wakiwa uhamishoni. Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu nikagundua miaka 70 iliyoamriwa na nabii, iliyotamkwa na nabii Yeremia kwamba tutakaa uhamishoni imetimia. Mbona sioni dalili ya kurudi kwenye furaha ile Mungu aliyotupa? Akaingia kwenye toba, akaanza kutubu kwa ajili ya dhambi, uovu na makosa ambazo baba zao walifanya. Fikiria 70 years ago wamekaa utumwani miaka 70, uhamishoni miaka 70. Anatubu kwa ajili ya makosa waliofanya, kwamba Mungu alisema kwenye Torati tukikosa tutahamishwa, na kweli tumetawanywa. Akaanza kutubu. Na sisi ndio hivyo hivyo kwenye misingi yetu iliyoharibika. Fanya toba ya kina, acha kupapasa juu juu, mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Pointi nyingine, ukishafanya toba ya kina, ukakaa sasa umeshakuwa na uhakika Bwana ameshaachilia msamaha, utasikia ndani kuna amani inaachiliwaga na Roho Mtakatifu. Sasa vaa silaha za vita ili uweze kuzipinga hila za shetani kwenye misingi yako. Silaha za vita ziko nyingi, lakini kwa kuanzia, anza na Efeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya kweli, haki, imani, neno la Mungu na miguu kufungiwa utayari, lakini pia damu ya Yesu. Tutaiangalia kwenye pointi nyingine. Hizo silaha, usiingie vitani bila kuhakikisha una chapeo ya wokovu. Lazima uwe umeokoka. Lazima uwe ni mwenye haki, diria haki kifuani. Sio unaenda kubomoa misingi na wewe una makando kando, mtu wa Mungu. Lazima ufungiwe kweli kiunoni mwako. Anasema mfungiwe kweli viunoni mwenu. Lazima uwe na neno la kwenda kusimamia. Anasema kweli ni neno la Mungu. Lazima uwe na neno la kusimama wakati unaenda kufanya vita ya misingi iliyoharibika. Haleluya. Lazima uwe na neno. Kwa mfano, neno la Isaya 54 mstari ule wa 11 hadi wa 13. Unaweza ukasimama nalo, lakini unaweza ukasogea 14 mpaka 17. Kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe haitafanikiwa. Unahakikisha umejikava. Lakini neno lile la Isaya 54 11 mpaka 13, unamwambia kabisa Bwana, ulisema ya kwamba mimi niliyeteswa, nilionewa, nilipigwa na tufani, tumepigwa na tufani muda mrefu kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu. Mungu umesema utafanya imara misingi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sawa sawa na Zaburi ya 139 kama sikosei. Anasema ya kwamba wewe umesema unaikuza ahadi yako kuliko jina lako. Ni ahadi yako ya kwamba misingi yetu iwe imara. Ni ahadi yako kwamba Baba tuwe wazima. Ni ahadi yako kwamba Baba tuwe vichwa na sio mikia. Ni ahadi yako Bwana tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya mafanikio. Baba, ninalipanda hili neno katika misingi yangu. Chochote ambacho ni tofauti na hili neno ninakiondoa. Ni lazima uwe na neno. Haleluya. Ufungiwe kweli. Ni lazima uwe na utayari wa kuingia vitani. Usipokuwa na utayari, ngoja nikwambie, unaposhughulika na misingi, Mungu anaweza akakueleza elekeza ukaomba hata miezi 6, ukaomba hata mwezi mzima. Lazima uombe miguu yako ifungiwe utayari ili uweze kukabili. Unaweza ukaelekezwa kila wiki funga siku 3 au siku 1 kwa ajili ya misingi ya nyumbani kwenu.
Anaposema mfungiwe utayari, hiyo ni silaha. Miguu yako iwe na wepesi katika miguu yako ya ndani iwe na wepesi kushughulika na misingi. La sivyo utaomba siku mbili, siku ya tatu umechoka, utaacha. Utaomba siku mbili unaona vita, utaacha. Lazima ufungiwe utayari. Karabushakataya. Lakini anasema silaha nyingine ya kuvaa ni ngao ya imani. Efeso 6, soma Efeso 6:10 hadi 18 pale. Kuna imani kama ngao. Je, nisome nisijenga kumislead mtu wa Mungu. Yes. Mstari wa 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Imani inakusaidia kwa sababu gani? Unapoenda kuomba, hivi ni vitu vya kiroho. Unaposhughulika, amini kwamba Mungu yupo, anasikia na anafanyia kazi. Neno linasema katika Ibrania 11:6 anasema kila amwendeaye Mungu ni lazima amini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Umeamua kumtafuta Mungu kwa ajili ya misingi yako. Imani ni ngao. Imani inakusaidia kupenya mahali ambako hujawahi kupenya. Imani inakupa vitu ambavyo hujawahi kuvipata. Imani inakupa uhakika wa kesho. Robo shaka ramaseketaya. Ngao ya imani ya kwamba ninaenda kushughulika na misingi, ninaamini Mungu yuko pamoja nami, ninaamini ametuma malaika wake, wanaenda kuharibu kila kitu ambacho hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine, tumia damu ya Yesu kwenye misingi yako. Mwaga damu ya Yesu kwenye misingi yako. Omba nguvu za Roho Mtakatifu zipite kwenye hiyo misingi ili kila kilichozikwa kipate kufufuka. Kwa mfano, labda misingi ya familia yenu ni mibovu kwenye eneo la afya, kwamba kila mtu anayekufa anakufa labda kwa ukimwi au anakufa kwa kisukari au anakufa kwa kansa. Chukua damu ya Yesu, peleka kwenye misingi yako. Anasema kwenye Mathayo 26:28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ndani yake ina uponyaji. Damu ya Yesu ndani yake inafungua. Imwage kwenye misingi yako. Ukisoma Mathayo 27:51-53 anasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Kulala sio lazima uwe umekufa. Unaweza ukawa unatembea na usingizi wa kiroho, yani maisha unaoishi sio Mungu alotaka uishi. Kazi unaofanya sio Mungu alotaka ufanye. Biashara unaofanya sio standard Mungu alotaka. Neno linasema Yesu alipokufa pale msalabani, miamba ilitikisika, makaburi ya watakatifu yakafunguka, wakainuka waliokuwa wamelala. Unapomwaga damu ya Yesu kwenye misingi yako, kuna vitu vinaenda kuwa shaken. Vikiwa shaken, nataka nikwambie kuna namna mlikuwa mmelala kwenye ukoo wenu, mtaanza kushangaa watu wanaanza kuinuka, watu wanaanza kufanya mambo ya ajabu na ya kutisha. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimeachiliwa kwenye misingi. Haleluya. Matendo 16:26 neno linasema, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Unapoachilia damu ya Yesu kwenye misingi, ukialika nguvu ya Roho Mtakatifu, ujue kuna vifungo vinaenda kukatika kwenye familia yenu, kwa wandugu zenu, kwa watoto wako, kuna vifungo vinaachia. Amen. Natamani tumalizie hizi point ili Jumatatu muda wetu umekwisha. Jumatatu nitaendelea. Kuna ajenda kama tatu, kuna vipengele kama vitatu vimebaki vya namna ya kushughulikia misingi. Nitaendelea, then tutaanza roho ya uchawi katika misingi nafikiri Jumanne au hiyo hiyo Jumatatu kama tutamaliza mapema. Pointi nilizozisema hapa, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana niweke wakfu kwa ajili ya kwenda kushughulika na misingi kwa kufuata utaratibu ambao mwalimu ameuachilia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema, e Bwana, ya kusikiliza somo hili na misingi na kuweza kuona na kujifunza kwa namna ya kushughulikia misingi katika maisha yetu na familia zetu. Baba, kwa damu ya Yesu ninamweka wakfu kila mmoja ambaye ana kiu na shauku ya kushughulika na misingi mibovu katika familia yake, katika eneo anakofanya kazi, katika eneo anakofanya biashara, katika kanisa anakoabudu. Wengine Bwana ni mahali walipo, wengine sio Wakristo Bwana, wanataka kushughulika na misingi yao. Baba, ninamweka kila mmoja wakfu kwa damu ya Yesu, atengwe sawasawa na Ibrania 9:14, matendo mafu yamtoke Bwana, damu ya Yesu ikanene mema, atiwe nguvu anapoenda kushughulika na misingi yake, mikono yake itiwe nguvu, afundishwe vita, afungiwe utayari katika miguu yake, macho yake yakapate kufunuliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yatiwe nuru, nuru ya Kristo, ili akaone kilichositirika katika misingi yake. Baba, masikio yake yakasikie pindi unaposema naye Bwana kwa habari ya misingi ya familia yake, misingi yake, misingi ya ofisi, chochote ambacho unataka akitengeneze Bwana. Moyo wake Bwana ukawe tayari kushika maagizo yale unayompa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ageuzwe nia yake Bwana, apate kwenda na nia yako Kristo, ili aweze kuinua na kujenga misingi ya vizazi vingi popote pale ulipomweka. Katika jina la Yesu ninamfunika kila mmoja kwa damu ya Yesu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Adui hutatuona, adui hutatutesa, adui hutafuatilia misingi yetu tena katika jina la Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya Abili ikanene mema kwa ajili ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Basi tunaenda kutoa sadaka zetu. Sema kitu kwa ajili ya hiki tulichojifunza. Mungu akutie nguvu. Akutie nguvu. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Asema Bwana, ni nani e mlima mkubwa? Mbele ya wewe unayenitazama utakuwa tambarare. Yeye alianzisha kazi ndani yako, anaenda kuitimiliza. Ameweka wewe kusikia hili somo, anaenda kufanya. Kwa hiyo sadaka yako unapoitoa, hakikisha unasema kitu mbele za Bwana. Ungamanisha na sadaka ya damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, watoto wako na watumishi wako tunapokwenda kukutolea sadaka zetu, ninaomba ukamguse kila mmoja, ukafungue milango yake Bwana iliyofungwa. Baba, ukampe neema anaposhirika na misingi. Baba, ukapate kutembea naye. Bariki kila mmoja e Bwana. Wabariki hata wale ambao tayari wamekuwa wanatembea nasi wanatoa sadaka zao, ili Bwana kazi yako inawafikia wengi. Baba, shukrani zinazotolewa zikapate kuwarudia na wao waliogusa madhabahu hii, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa wakumbuke sawasawa na Zaburi ya 20, ukawape sawasawa na haja za mioyo yao, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen. Basi tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare linki kwa wengine.